Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Jorem Trading Company. Leo hii tunakuletea kipindi safi na salama kabisa ambao ni somo zuri kutoka kwa injinia wetu, kwa mtaalamu wetu Winifrida Ngalu. Tunasema kipindi chetu Safiri Salama na Merikebu tunajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na mambo ya bahari, mambo ya uokoaji, mambo ya blue economy na kadhalika. Huyu mtaalamu wetu ni mmoja wa wanafunzi ambao wameperform vizuri katika chuo cha DMI Dar es Salaam Maritime Institute, tunasema ni best student wa 2023. Karibu ndugu mtazamaji, ujishuhudie kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Somo la leo linasema sewage treatment plant. Karibu.
Kwa majina naitwa Winifrida Wenceslaus Ngalu, ni mhitimu wa shahada ya uhandisi wa meli na vifaa vya majini, yani Marine Engineering and Technology. Nipo hapa leo tena kufundisha somo ambalo linaitwa Sewage Treatment Plant. Yaani tunasema huu ni mtambo wa kutreat maji taka ili aweze kuwa discharge into the sea. Kwanza kabisa nitaenda kuelezea kwa kifupi kuhusu sewage treatment plant na kwa nini hii plant ni muhimu sana na imewekwa kwa mwongozo gani na inatakiwa iwepo na ifanye kazi wakati gani melini. Tunasema kwamba sewage treatment plant huu ni mtambo ambao una treat maji taka yote ambayo yanatoka katika vyoo, tunasema katika galleys, katika lavatories, yale maji taka inabidi yawe treated kutokana na mwongozo wa MARPOL Annex 4. Imeeleza vizuri sana jinsi ambavyo sewage inabidi iwe discharged into the sea, kwamba untreated ambayo haijatreatiwa, sewage ambayo haijatreatiwa inabidi iwe discharged kuanzia 12 nautical mile from ashore, kutoka katika land ndio inabidi tu discharge. Lakini tunaangalia kuna coastal ships ambazo zinafanya operation yake coastal, lakini pia kuna meli za masafa marefu. Huu mtambo ni muhimu sana kwa sababu tunasema sasa kuna meli pia za abiria ambazo demand ya kuwa na huu mtambo ni kubwa sana tofauti na meli labda za mizigo. Kwa hiyo ni muhimu kujua operation ya huu mtambo na muda gani tunautumia huu mtambo na maintenance zake pale ambapo kutakuwa kunahitajika maintenance na pia repair pindi ambapo tunabidi tufanyie maintenance. Kama tulivyosema kwamba MARPOL katika ile Annex 4 ameelekeza kwamba meli zote ambazo zina tonnage kuanzia 500 zinabidi ziwe na huu mtambo. Lakini pia inazidi kueleza size ya mtambo wa kutreat sewage inabidi uweje na zile requirement zote zimeelezwa vizuri katika ile MARPOL Annex 4. Sasa tuje katika somo letu ambalo ni sewage treatment plant. Tunabidi tufahamu kwa kina huu mtambo unavyofanya kazi, nikimaanisha operating system yake, na tujue component zake na tujue tuna detect vipi fault katika huu mtambo, kwamba tunafanya troubleshooting gani kujua kwamba hapa mtambo hau operate katika normal condition yake. Kama tulivyosema, sewage ni collection ya yale maji taka yote yanayotoka katika vyoo, yanayotoka katika majiko na mabafuni, I mean lavatories, yale maji taka yote yanapokuwa katika collection tunaita sewage. Na haya maji taka kama tulivyosema kwamba yanabidi yatreatiwe ndio yawe discharged to the sea, labda yanaweza yakawa discharged 12 nautical mile from the nearest land kama haja treated, otherwise lazima kuwepo na hii sewage treatment plant. Kwa hiyo kwanza kabisa tushajua huu ni mtambo ambao una treat haya maji taka, na pia tunabidi tujue unafanyaje kazi, unatreatije maji taka na muda gani ambapo haya maji taka ambayo yako treated yanabidi yawe discharged to the sea. Kwa hiyo tunaangalia huu mtambo upo wa aina mbili, kuna chemical sewage treatment plant na biological sewage treatment plant. Kama majina yanavyojieleza, chemical ni mtambo ambao unatumia kemikali katika kutreat hii sewage. Ninaposema kemikali inamaanisha chemicals tofauti, tunafanya dosing ya chemical kwamba tunavunja vunja ile sewage kwa kutumia chemical. Lakini meli nyingi au tunasema Makampuni mengi ya meli yanapenda kutumia biological, yana prefer biological kutokana na kwamba operating cost za biological ziko chini compared to chemical sewage treatment plant. So hivyo tu, lakini pia hata maintenance, unapofanya repair na maintenance ya vile vifaa vya biological compare na chemical, tunasema kwamba biological is cheaper, alafu pia ni easy kufanya maintenance katika mtambo ambao ni biological compare na nini na chemical. Kwanza zile dosing pump na zile chemicals zenyewe ni gharama kubwa sana ukilinganisha na biological, ambayo katika biological sewage treatment plant tuna feed bacteria ambao hawa bacteria wana feed katika ile sewage, wanavunja vunja na kufeed katika ile sewage. Kwa hiyo tunasema kwamba most of ship owners or ship companies zinakuwa zina prefer kutumia biological sewage treatment plant, na ndio common unaotumika sana sana katika meli nyingi sana tunatumia biological. Kwa hiyo kwa siku ya leo nitaenda kuzungumzia zaidi na nitaenda kuelezea zaidi biological sewage treatment plant. Tunaposema biological sewage treatment plant, na tushajua kwamba ni nini tunakitreat, ni ile sewage. Tunabidi tuitreat ili meet the requirement of MARPOL Annex 4. Kwa hiyo huu mtambo una component zipi na huu mtambo unafanyaje kazi, ndio tunaenda kuelezea. Kwanza kabisa kwa uelewa wa haraka inabidi tugawe mtambo wetu katika sehemu kuu nne ili tuweze kuzielezea kwa hali nyepesi ambayo inaeleweka. Tunapogawa mtambo huu katika sehemu kuu nne, tunaenda kusema kwamba tutaugawa katika chambers, kwa sababu tunajua kwamba hii ni plant. Plant ni collection of machinery. Plant kunakuwa kuna muunganiko wa mashine nyingi ambazo zinafanya kazi katika ushirikiano au mjumuiko ili kuleta output fulani. Kwa hiyo katika hii plant itakuwa ina sehemu mbalimbali mbalimbali, na mimi nimeweza kuzigawanya katika sehemu kuu nne ili niweze kupata urahisi wa kuzielezea. Kwanza kabisa tunaanza na holding, I mean, kwanza kabisa tunaanza na primary chamber. Na kabla tujaanza na primary chamber, tunabidi tujue kwamba sewage yote ikishakusanywa katika meli inapelekwa katika tenki ambalo linaitwa holding tank. Hili holding tank ni tenki ambalo lina hold sewage kutoka sehemu zote, bafuni, jikoni, chooni, lina hold na inahifadhi katika holding tank. Kwa hiyo mtambo wetu utaanza kufanya kazi kwa kupokea sewage kutoka katika holding tank, ambalo hili holding tank linakuwa separate nje na mtambo. Kwa hiyo tuanze na sehemu yetu ya kwanza ambayo ni primary chamber. Primary chamber ni hatua ya awali kabisa ambapo sewage inaingizwa katika hii treatment plant, na inapotoka katika holding chamber tunasema inaletwa katika sewage treatment plant kwa kutumia inlet pump. Kama tunavyojua kazi ya pump ni kutransfer fluid, maana yake inaipump kutoka katika holding tank inaleta katika sewage treatment plant, na hatua ya kwanza ita undergo filtration, maana yake screening. Ninaposema filtration au screening namaanisha kwamba inachujwa ile sewage, inaanza kwa kuchujwa, kwa sababu unakuta kuna soil particles. Sewage inavyokuwa inaingia kwenye holding tank inakuwa ina soil particles. Muda mwingine ina watu wanavyoenda, I mean, toilet, unaweza kaokana tu makaratasi, kuna makaratasi mengine hayawi dissolved. Kwa hiyo sewage inakuwa ina particles nyingi ambazo ni visible. Kwa hatua ya kwanza kabisa kunakuwa kuna filter, ambayo hii filter inafanya screening, inachuja ile sewage, inatoa zile particle kubwa kubwa zinazoonekana, visible particles, na inairuhusu ile sewage iweze kuingia katika primary chamber. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba sewage yetu tushaichuja na tushatoa zile particle kubwa kubwa au solid particles ambazo zinakuwa zinaonekana, tunakuwa tumeshazitenga na sewage yetu. Kutoka katika primary chamber tutafuata chamber la pili ambalo ni aeration chamber. Kama tulivyosema, this is a biological sewage treatment plant. Tunategemea kuwe na bakteria, lakini hawa bakteria tunawawekea mazingira gani ya kuweza kufeed kwenye hii sewage? Ndio inakuja demand ya oxygen. Tunabidi tuwe na supply, constant supply ya oxygen, kwa sababu ili bakteria waweze kukaa katika mazingira fulani, tunabidi tuwatengenezee oxygen ambayo itaweza kuwasaidia waweze kukaa katika yale mazingira. Kama nilivyosema, tuna bakteria ambao tunawatengeneza. Na bakteria wanapatikanaje? Tunasema kwamba tunapo introduce oxygen katika ile chamber, Ile sewage inakuwa inavunjwa vunjwa, ina break into carbon dioxide, ina break into water, ina break into organic particles. Lakini lazima tuwe na oxygen supply. Here ndo tuna introduce air blower component nyingine hiyo, ambayo hizi air blowers zinabidi ziwe mbili. Kwa nini mbili na zenye uwezo mkubwa? Kwa nini mbili? Kwa sababu moja, air blower moja inabidi iact kama standby, kwamba masaa 24 ya plant inavyozunguka lazima blower ioperate continuously. Blower haitakiwi izime kwa sababu tunataka production ya oxygen continuously ili kuweza kureach ile oxygen demand ya kuweza katika aeration ya hii chamber yetu. Kwa hiyo kwa maana hiyo hizi blower mbili, moja inawashwa na ile nyingine inakuwa standby. In case of any emergency, in case of any, I mean, labda maintenance ya ile blower nyingine, ile nyingine inabidi iwe standby kuweza kusaidia hii blower nyingine. Ndio maana tunabidi tuwe na blower mbili katika plant yetu. Kwa hiyo hii blower itafanya hiyo aeration ambayo ita supply oxygen demand muda wote katika hii aeration chamber. Na katika hii chamber ndio tunapata hiyo breakdown ya sewage. Breakdown ya sewage yetu inaanza mapema sana kwenye hii aeration chamber, kwamba ile sewage kutokana na ile oxygen ambayo tunakuwa tunaisupply constantly, tunaona kwamba sewage ina breakdown into carbon dioxide, water na pia ina breakdown katika organic compounds tofauti. Kwa hiyo kutoka hapa tunasema kwamba tushaanza kuitreat ile sewage biologically, kwamba tumeona zile bacteria zita feed on the sewage ambayo tumeintroduce katika hii chamber. Kutoka hapo sasa sewage inaenda katika chamber namba 3 ambayo hii inaitwa settlement chamber. Settlement chamber ina utofauti na chamber primary chamber, ina utofauti pia na aeration chamber. Utofauti wake upoje? Kuanzia kwenye design, imedesigniwa in form of hopper. Ninaposema hopper, I mean funnel, kitu ambacho kina large surface area juu lakini kina decrease kwenda chini. Kwa nini wametengeneza katika mfumo huu? Tunasema wametengeneza katika mfumo huu tukienda na properties za fluid, kwamba the less dense fluid itapanda juu, more dense fluid, I mean particles, zitakaa chini. Tumeona tumeshaitoa sewage yetu katika chamber namba 2, tuleta katika chamber namba 3. Hapa tunafanya kitu kinaitwa settlement of the sewage, kwamba automatic muundo walivyotengenezwa hii chamber in form of hopper means kwamba kile ambacho ni kizito kitaenda chini, kitaacha kile chepesi kina flow, the principle of density. Tunamaanisha kwamba ule ujiuji tunaita slug, kwa sababu tunavyo treat sewage si kama tuseme maji ya kawaida, hapana, yanakuwa yana slug in it. Slug ni ile nani nzito, ule ujiuji mzito ambao unapatikana katika sewage. Kwa hiyo hii hopper chini inakuwa ina drain valve. Alafu hapa hatuna mechanism ya pump, ina flow by gravity, kwamba itakapokuwa imejaa manake automatic itaenda katika chamber namba 4 ambayo hii ni discharge chamber. Kwa hiyo itakavyokuwa ina flow, slug itabaki chini, alafu ile lighter sewage itahama kutoka katika ile settlement chamber itaenda katika discharge chamber. Kwa hiyo kuna mechanism ambayo ya kutoa ile slug ambayo inabaki chini katika ile hopper au katika hii settlement tank. Kuna valve ambayo tunafungua ili kutoa ile slug, na tunaweza tukaichukua hii slug return yake ikarudi kwenye holding chamber ambayo sewage inakusanyiwa. Kutoka hapo tunasema kwamba tunaingia katika chamber namba 4 ambayo ni discharge chamber. Mara nyingi si lazima, lakini mara nyingi kuna kitu kinaitwa activated carbon. Hii activated carbon mara nyingi wanaiplace in between the katikati ya hii settlement chamber, settling chamber na discharge chamber, wanaweka hii activation carbon. Tunasema kwamba sewage ina harufu sana na huu mtambo ni uncomfortable kwa sababu ya ile harufu una produce stink smell. Kwa hiyo hii activation carbon inafanya hiyo kazi mojawapo ya ku neutralize ile harufu ya hii sewage. Alafu tuna hii chamber namba 4 ambayo hii chamber namba 4 ndo Discharging chamber. Hii ndo chamber ya mwisho sasa, ambapo tunaona katika hii chamber tunapata kitu kinaitwa chlorination. What is chlorination? Chlorination ni ile process ya kuadd chlorine katika hii treated sewage. Kwa nini tunaweka chlorine? Chlorine hii ni chemical ambayo ina stabilize au ina neutralize ile sewage iweze kumeet zile requirement za kuweza kuwa discharge katika bahari. Tumeitreat biologically, sawa, lakini tunabidi tufanye additives za hii chlorine ili iweze ku neutralize na kufanya iwe pure, yani kufanya kama purification ya hii sewage ili tuweze kuimwaga bila kuleta madhara kwa viumbe wa baharini. Tunajua kwamba kuna aqua creatures. Tunapo kitu chochote ambacho tunakidischarge tunabidi tuangalie kama kitakapoenda kutumiwa na aqua creatures madhara yake ni yapi. Ndio maana katika ule mwongozo ikaonekana kwamba tunabidi tu introduce kiasi fulani according to nini? According to ukubwa wa plant yetu na according to sewage ambayo tunaitreat, to introduce hii chlorine. Lakini sio chlorine tu peke yake. In case kuna emergency yote au chlorine ikazidi, kuna dechlorination. Kuna pia process ya kutoa ile chlorine, kuipunguza chlorine kutoka katika sewage ili iweze kuwa balanced kutokana na kile kiwango ambacho kiko required. Kwa hiyo hii chlorine, kuna chamber ya chlorine, lakini tutaingiza kwenye system kwa kutumia dosing pump. Dosing pump za chlorine manake zimesetiwa capacity ya chlorine kuweza kuflow kwenye discharge chamber. Kwa hiyo kuna automatic imesetiwa kiwango kutokana na hiyo plant, ukubwa wa plant kama nilivyosema, na hiyo wingi wa sewage ambayo tunaitreat. Kwa hiyo chlorine itakuwa iko added katika hii final stage ya sewage treatment plant yetu. Baada ya chlorine kuwa added kupitia hiyo chlorine pump ambayo ndio dosing pump, tunasema sasa kuna utaweza ukasema kwamba tushamaliza kuitreat. Je, tunaidischarge hii, tunaimwagaje hii sewage baharini? Je, ni operator anafungua au vipi? Ndio pale tunakuja tunasema kwamba it is automatic controlled system katika kuidischarge hii sewage. Automation inakuja vipi? Katika hii chamber ya mwisho tunafunga level sensor. Kunakuwa kuna low level sensor na high level sensor. Hizi sasa ni kama detectors ambazo zitatuma signal kwenda katika discharge pump, kwamba kama unajua operation ya boya, maboya mengi ambayo yako kwenye toilet zetu za kuflush, the same same operation ndio inafanyika katika hizi low and high level sensor, kwamba ina detect the level of sewage. Inapokuwa katika low level sensor, manake ina detect kwamba sewage iko low. Itakapoenda mpaka katika high level sensor, manake itatoa signal kwenda katika discharge pump, inapokea signal kutoka katika ile high level sensor, inafungua automatic, inafungua discharge pump, manake inaruhusu ile sewage ambayo iko treated iweze kufanya nini, iweze kutoka katika plant na kuwa discharged baharini. Lakini itafungaje hii? Manake sewage itakuwa inaenda inapungua mpaka itakapofika katika low level sensor, ita detect tena kwamba itatuma signal kwenye pump kwamba sasa hivi ipo katika low level sensor, automatic pump ita stop. Kwa hiyo hizi ni principles za signal transmission, I mean control, kwamba inatuma output, I mean input inakuwa ni zile sensor, output inakuwa ni nini? Ni pump, kwamba ikiwa low itatuma signal kwenye discharge pump, itafunga pump, alafu itaanza tena mwanzo, itaanza kuruhusu inlet iweze kuleta sewage. Kwa hiyo hii ni loop operating system ya hii plant, kwamba inavyomaliza kudischarge inaanza kuingiza sewage. Kwa hiyo hii plant ina operate continuously, kwamba ina discharge, ikishamaliza kudischarge ina detect, ina operate, inaanza tena mwanzo. Hizo ndo stage, inafuata stage, stage, stage zinakuwa continuously mpaka pale ambapo operator ataamua ku shut down the plant, ataamua kuzima kwamba muda huu hatuwezi kutumia hii plant, tunazima na component zote, manake plant itakuwa down, itazima. Sasa tumeona hiyo ndo operating system ya hii sewage treatment plant, basically biological. Sasa tunabidi tuone sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa sana.
Ninaposema teknolojia imekuwa kubwa sana, tunaona kuna innovation nyingi ambazo zinafanyika hasa katika hii sekta, marine sector, kwamba tuna automated systems zinakuwa introduced nyingi sana ambazo zinakuwa kwamba tunatumia control ku control hizi system mbalimbali. Kama operator unabidi ujue how does this automated system zinavyofanya kazi. At least uwe una ile idea automatic system inafanyaje kazi in case of any fault, I mean, uweze ku troubleshoot ule mtambo wako kwa haraka, kwa sababu tunasema system yoyote inaweza ikawa ina operate katika manner mbili, automated manner na manual. Kwa hiyo lazima ujue, je, ina operate katika automatic system, I mean katika automatic condition inakuwaje, ili utakapojua kitu hakiendi sawa ujue nini naanza wapi na nafanya nini. Sasa tuangalie control ya hii sewage treatment plant au automatic maana yake itakavyokuwa ina operate. Kwanza kabisa lazima tujue kwamba katika mfumo wowote duniani ambao una operate automatic lazima uwe na manual, na manual inakuwa pale kwa sababu ya maintenance na kwa sababu ya emergency yoyote, kwamba emergency ikitokea inabidi human power iwe intervened, lazima mtu attend physically in terms of emergency au kwenye repair na maintenance, lazima tutumie manual. Lakini natural system utakuta katika meli nyingine hii plant ni full automated. Tutaenda kuangalia sasa ikiwa full automated inafanyaje kazi, kwa sababu tushaona operating system yake inavyofanya kazi, operating principle yake tumeiona. Kwa sasa hivi tunaenda kuangalia automatic system yake inakuwaje. Kwanza kabisa tunajua lazima kuwe kuna control, ambapo hii control inakuwa ina input na output. Tunaposema input tunamaanisha input ni zile signals, I mean tunaingiza input ni ile signal ambayo inabidi yani unaicommand ile input signal iweze kutoa kitu gani katika output. Naposema input, mfano wa input, hizi sensor tunazokuwa tunazitumia hizi ni input. Tunaikodi ile sensor iweze kuicontrol, yani iweze kuicontrol output tunaotaka. Kwa hiyo tunaanza na hii system yetu. Kwanza kabisa ikiwa automated, maana yake tunatumia sensors katika masuala ya input. Tunaangalia tunataka kitu gani. Tunayo inlet pump ambayo hii inlet pump inaleta sewage kutoka katika holding tank inaleta katika sewage treatment plant. Tunaanza kudeal na nini? Na sewage katika holding tank. Tunasema kwamba tunaweka level sensor katika holding tank, kwamba itakapojaa katika holding tank tunaweka high level sensor katika holding tank na low level sensor. Maana yake inapo sense kwamba sewage kwenye holding tank iko katika high level sensor, maana yake automatic inafungua pump ya inlet. Hiyo ni automatic system, kwamba control, kazi ya control maana yake ina control zile signal ziweze kuwa received na output iweze kufanya kazi, kwamba itakapo detect kwamba tuna sewage iko katika high level sensor, automatic itafungua inlet pump ya sewage na itaruhusu sewage kutoka katika holding tank kwenda katika plant yetu. Kutoka pale tutakuja kukuta tena control inafanyaje, itafanya kazi tena baada ya kufanya nini? Baada ya kufika katika discharge chamber. Maana katika discharge chamber ndio tumeelezea kuna low level sensor na high level sensor. Pale pia ni control itafanya kazi, I mean automated system yetu ndio itakapofanya kazi. Itaendelea kuleta sewage mpaka pale itakapo detect ipo katika low level sensor. Ikidetect sewage katika holding tank ipo katika low level sensor, automatic ina switch off the pump, the inlet valve, the inlet pump. Kwa hiyo pump itaacha kurun, maana yake sewage itakuwa ishawekwa katika plant. Na kama tushaweka sewage katika plant, tunakuja kuona tena hizi blower, I mean hizi air blower zimekuwa coded as system ikiwa on, blower on.
Zinakuwa coded in a manner that kwa sababu blower zinabidi zi operate yani continuously na system. System inapozima ndio blower zizime. Kwa hiyo manake system on, blower on. Kwa hiyo hizi blower zitakuwa zina operate automatic na system inavyokuwa on, zenyewe zitakuwa continuously zitakuwa zina produce hiyo oxygen. Tukija katika hii nani ya mwisho kwamba chlorination inabidi ifanyike in a manner of automatic dosing, kwamba ita detect, tunaweka sensor katika hii discharge, katika discharge nini, katika discharge chamber tunaweka sensor, tunaweza tuka control, manake kama tunaweka dosing pump, manake tunaweza tuka control the amount of chlorine inayoingia katika system, kwa sababu tunafunga pale automatic, tunaweka tu sensor ambayo ina control volume basi, I mean capacity, kwamba kiingia kiasi fulani nani pump ya chlorine inazima, kile kiasi kinakuwa kimeshaingia. Kwa hiyo kinaingia wakati gani? Ni wakati gani chlorine inabidi ingie katika system? Maana ni automatic, hamna operator tena kuwasha pump ya chlorine. Hii tunasema ni automatic system, kwamba inapoingia sewage katika discharge chamber, ile hatua ya mwisho, inapo detect iko low level, manake itakapokuwa inapanda inaweza ikaruhusu, I mean ime detect ipo katika low level, chlorine pump inaweza ikadetect, halafu ikawasha pump, ikafanya dosing mpaka pale itakapofika katika high level sensor, I mean pale katika high level, manake ile high level sensor ita detect automatic, imekodiwa na discharge pump, itafungua pump na sewage inaweza ikawa discharge kwenye bahari. Na tunasema kwa sababu hii process ni continuously, tunasema sewage ikishatoka ishakuwa discharge, manake kule kwenye ile tanki inazidi kupungua, manake si inamwaga baharini, manake inazidi kushuka. Sasa itafika sehemu mpaka itafika kwenye low, I mean itafika sehemu itafika kwenye low nini, low level. Ikifika kwenye low level, manake pump, automatic pump ya kumwaga baharini inabidi isense kwamba chlorine imefika kwenye low level, inatuma signal, pump inazima. Na muda huo wa pump kuzima, manake pump as pump ile ya kudischarge inapozima, manake inlet kule inabidi detect iwake. Kwa hiyo huo utaratibu unakuwa unaendelea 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 mpaka pale ambapo tutazima huu mtambo wetu. That is automatic maana ya kuoperate huu mtambo. Kwa sababu tushaona hiyo automatic operating maana, inabidi tuangalie pia ni vitu gani ambavyo tunabidi tuvizingatie katika tunapokuwa tunafanya maintenance ya huu mtambo. Kwanza kabisa tunajua kwamba sewage ina particles. Kwa hiyo high likely tunategemea kuona zile piping systems zinakuwa coated na slug, kwamba tatizo kubwa sana linalotokea katika huu mtambo ni blockage ya zile pipe, kwa sababu sewage sio kama maji useme kwamba yanaweza ka flow easily, yanakuwa na particle. Kwa hiyo yanaweza kana yana surround, yana block katika hizi pipe. Kwa hiyo cha kuangalia zaidi tunabidi tuangalie pressure tunapokuwa tuna operate huu mtambo, tunabidi tuwe tunazingatia hizi pressure za pump kuisukuma ile sewage ili kuzuia sana sana ile blockage ya zile pipeline ambazo zinapitisha sewage. Na kama tulivyosema, huu mtambo ni mtambo ambao una provide uncomfortable smell. Kwa hiyo kama una provide uncomfortable smell, manake pia hata maintenance yake inabidi ifanywe kwa uangalizi, kwa sababu pia tunasema na mtu asipokuwa anaelewa vizuri operation nzuri au njia nzuri ya kufanya maintenance ya huu mtambo, inaweza ikamuia vigumu sana kufanya maintenance na akaa anachukia zaidi kazi ya kufanya maintenance ya huu mtambo. Lakini ukiwa unajua nini cha kufanya kwa wepesi na kufanya easy troubleshooting, inakuwa ni rahisi sana kufanya maintenance na repair pale ambapo inatokea. Na mara kwa mara inabidi tunaangalia hizi pipeline. Tuna kipindi ambacho mtambo haufanyi kazi, inabidi tu introduce system ambayo hii tunaweza tukaitumia kama flushing system, ambapo yanabidi apitishwe maji. Haya maji yanapitishwa katika high pressure, anaweza akafanya zile unblocking kama kuna sehemu pameziba, kwa sababu inakuwa ni pressure kubwa sana, ina tuseme kama inasuuza kwa kutumia Kiswahili chepesi, Inatoa zile particles, kwa sababu ile tunawash kwa pressure. Sasa tuna push zile particles zote ziweze kutoka, alafu tuna discharge. Tunakuwa tunaweka mtambo katika hali ambayo kuwa na pipe blockage inakuwa ni kwa asilimia ndogo. Lakini kitu kingine cha kujua ni pump, kwa sababu hizi pump zinakuwa zina run mtambo unapokuwa uko on, maana zinakuwa zina run continuously. Pia maintenance ya kuangalia ni kuziangalia hizi pump, kuzifanyia service periodically, kwamba tutenge muda fulani, kuna muda kama kutokana na ile maintenance plan ya wahusika, wanaweza wakaweka maintenance plan ambayo ina favor ule muda, una favor kufanya maintenance katika hali ya kutulia na maintenance ambayo tunasema kwamba italeta manufaa, kwa sababu tunaposema unapokuwa unafanya maintenance za kushtukiza kwamba tufanye hii, yani maintenance za kushtukiza haziwi more accurate, alafu pia zinasababisha tunapunguza lifespan ya hii plant. Kwa hiyo mara tuwe tunafanya hizo periodic maintenance, tukiziangalia hizi pump, tukiangalia blower, air blower, maanake inakuwa ina run continuously, tukiangalia pia dosing pump ya chlorine, na mostly important ni kuwa tunaangalia hizi pipeline ambazo zinapitisha hii sewage, tuziangalia mara kwa mara. Tuangalie pia leakage, kwa sababu tunasema tunatumia pipeline na tunapitisha fluid mostly, kwa sababu ya mtambo unakuwa una run labda muda mrefu, tunabidi tuangalie pia leakage, tuwe tuna detect leakage, sewage leakage kama inakuwa inavuja, tunaangalia pia namna gani ya kuweza kuifanyia repair and maintenance. Tukifanya hivyo, maanake tutakuwa tunaweka mtambo wetu katika hali nzuri na utakuwa una meet zile requirement. Na lakini kikubwa zaidi ni kufuata ule mwongozo. Kikubwa zaidi ni kufuata huo mwongozo, kwa sababu haitoshi tu kujua operating principle ya huu mtambo, lakini pia inatosha kujua kwamba does this plant meet the requirement of IMO, requirement gani ambazo tunaangalia. Tutaangalia katika ile MARPOL annex ngapi? MARPOL annex 4. Tutaisoma, ni ndefu, unaisoma kwa kina. Je, huu mtambo wangu una meet hizi requirement ambazo IMO ananielekeza ni ziwe katika mtambo wangu? Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunatunza mazingira ya bahari, maanake tutakuwa tunatunza mazingira ya bahari yetu, na pia tutakuwa tunajali biodiversity. Nikisema biodiversity maanake tutakuwa tunajali mazalia pia na mazingira ya hawa viumbe wa majini, kwa sababu tunapokuwa tuna discharge kiholela sewage, kuna madhara pia ambayo tunaweza tukaleta kwa hawa viumbe, sio tu viumbe wa baharini, lakini pia kuna I mean, kama itakuwa imekuwa discharged karibu na coastal, italeta pia madhara hata kwa watumiaji ambao wako karibu na haya maeneo ya bahari. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hizi sheria ambazo IMO ameziweka kwenye MARPOL Annex 4, na ili kuhakikisha kwamba tuna discharge sewage ambayo iko treated, ambayo haina madhara kwa viumbe wa majini na pia kwa watumiaji wa mazao yanatokana na bahari, kwa sababu sio tu viumbe, hata sisi binadamu sio viumbe wa majini, lakini tunatumia mazao yatokanayo na bahari. Kwa kumalizia, nahisi tumejifunza kitu na tumeongeza uelewa katika sewage treatment plant, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanajiuliza, hivi kwenye meli kuna watu ambao wanaenda chooni alafu kile kinyesi au yale maji taka inakuwaje? Kwa hiyo nahisi kwa somo hili fupi, watu wengi ambao ni wadau wa haya maswala, pia watu wengi ambao hawana uelewa sana na maswala ya ubaharia au maswala ya usafirishaji kwa njia ya maji, wanakuwa wamepata mwongozo kidogo, kumbe sewage inakuwa treated, na wameona jinsi, wameelewa jinsi process ya kuitreat inavyokuwa. Nahisi pia na wale ambao wanatarajia kuwa maoperator wameelewa jinsi gani hizi systems zinavyo operate automatic na manual. Niwatakie wote siku njema, tutaonana kipindi kijacho. Kwa majina naitwa Wilfrida Wenceslaus Ngalu.
Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Jorem Trading Company. Huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha Safiri Salama, na somo letu kama ilivyokuwa limezungumziwa sewage treatment plant. Mwalimu wetu, mtaalamu wetu, engineer wetu amefundisha vitu vingi sana. Mojawapo amefundisha, alizungumzia swala mapo, akazungumzia pia nini maana ya sewage. Kwa hiyo watu wengi ambao uelewa kuhusiana na sewage sasa wameshapata, na ni namna gani maisha ya melini ama katika meli hiyo sewage system inapokuwa. Vitu vingi umejifunza kutoka kwa mtaalamu wetu na mwalimu wetu. Anapatikana wapi? Unaweza ukampata katika Media Sister 1, yuko pale kwa ajili ya training, kwa ajili ya mafunzo ya zaidi ya engineering. Tunasema tunajivunia sana chuo cha bahari DMI, Dar es Salaam Maritime Institute, kwa kuandaa msichana ambaye ameperform vizuri na kuweza kuzungumzia na kuweza kufundisha kwa ufasaha zaidi kuhusiana na somo letu la sewage treatment plant. Tunasema kwamba hiyo ni mojawapo wa mwanzo wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Vipo vipindi vingi sana ambavyo utaviona mara kwa mara ambavyo tutazungumzia masuala mbalimbali yahusiana na mambo ya engineering na kadhalika. Ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja. Kumbuka ndugu mtazamaji wetu, ili upate mwendelezo wa vipindi vyetu mara kwa mara, hakikisha unabonyeza subscribe na alama ya kengele. Kumbuka masomo haya ya ubaharia unayapata DMI, Dar es Salaam Maritime Institute. Karibu.